Shikamoo.
Marahaba.
Wewe unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa Furaha, natokea Ifakara hapa. Nimefuata kongamano hapa kwa babangu Nabii Joshua.
Ni mara yako wangapi kufika hapa kwenye kituo cha Sauti?
Hapa ni mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza. Ulikuwa na shida gani na Mungu wa baba yetu Nabii Joshua amekufanyia nini wewe kwenye maisha yako?
Mimi kwa kweli kidogo ndarudi nyuma kidogo kuachana na leo. Nyuma kidogo nitatoa ushuhuda. Ndaungamisha na leo. Maana siku za nyuma kweli nilikuwa na shida nyingi sana mimi mwilini mwangu. Na nilikuja kuanza kupata Mungu huyu, kumwamini na kumfanyia ibada kama hivi. Mungu amenitoa mbali sana. Kwanza nilikuwa na magonjwa ambayo ya kupungukiwa damu hapa na hapa pamoja na maji. Na tangia hapo maradhi alikuwa naye sana tangu siku za nyuma. Lakini nilipokuwa baada ya kuendelea kuja kanisani hapo Ifakara, uwanja wa Taifa, kuna kanisa ambaye tunalo mpaka sasa hivi na mama yetu upo pale. Basi kwa kweli nimepata sana neema hii ya kuweza kusema kwamba nilikuwa hii swala hili sasa hivi limekuwa limeachana nalo na swala yani mambo ya damu sasa hivi mpaka sasa na maana nakuaga ikifika mwezi wa 10 wa 9 lazima nikapate kitanda kutungikiwa damu maji.
Na yale magonjwa ambayo yameisha.
Kwa hiyo sasa naona swala hili limeisha. Ila sasa hivi inaonekana bado kuna swala. Nilikuwa natafuna sana mchele, mimi hata kilo moja mimi mchele nikichukua basi natafuna tu, ndio nikienda kwa ananiambia bwana wewe damu kwa sababu inaonekana hamna, ni kwa sababu mama unatafuna sana. Yaani mchele huu mama unatafuna. Mimi ndio nilikuwa chakula sili. Chakula mimi nilikuwa huo huo mchele tu natafuna hata kilo moja namaliza. Lakini ikawa inanipelekea pabaya, ndi kama hivi sili ugali wala sili ubwabwa kuona mzuri. Kumbe swala nilikuwa napelekea mpaka kwenye damu. Basi ikaonekana hivyo na Mungu akanisaidia baada ya kumwamini Mungu na kusalisali. Kwa kweli namshukuru Mungu, swala hili kwa kweli sasa hivi limekoma. Na kuna swala lingine lilikuwa limejitokeza na la ukimwi. La ukimwi jamani, tukiwa na imani naye kweli kumwamini Mungu, maukimwi haya yanakuwa hayapo. Maana nyingine ya kutengenezwa na nyingine kweli ni ya Mungu.
Wewe ulikuwa na tatizo la ukimwi.
La ukimwi nilikuwa nao sana. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa baada ya kumwamini Mungu, Mungu amenitendea. Mungu amenitendea ile nilikuwa tu nataka nishuhudie, lakini sasa nikasema labda nikipata nafasi huko Morogoro ndio nitaenda nishuhudie. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu alichonifanyia.
Wewe umepona ukimwi.
Ukimwi nimepona. Nilikwenda kupima, watoto zangu walikuwa wamekataa, akasema mama, mbona dokta anatuita tena ndani? Nikamwambia haya, mwende mumfuate. Akamfuata. Kufika kule dokta anamwambia bwana, huyu mameno mbona anaonekana kama kuna tofauti tofauti kidogo. Basi akaniita tena mimi. Mimi kufika pale nikamwambia bwana dokta, hayo unaniambiaje? Akasema sijui namkwambiaje, kuna dawa sijui unaonekana ulitumia uliacha au sijui imekuwaje, maana hata sielewi vipimo. Kama ule ukalazwe utungikiwe damu au uanze tena kurudia zile mambo yako ya zamani, dawa zako umeze. Nikamwambia mimi sirudi tena kwa shetani wala sirudi tena kwa mchawi, kwa sababu mimi huko mchawi ameshanitesa sana. Kwa hiyo sasa hivi hapa nilikuwa natumikishwa na mchawi na shetani, kwa hiyo sasa hivi si wa kwao tena. Kuanzia leo mimi Mungu wangu ameniponya. Baba yangu na mamangu shukrani, anayenipa chakula kila siku, naishi mpaka hivi leo unavyoniona hapa. Hapa naamini Mungu ameniponya. Na baba yangu Nabii Joshua naamini yupo, yeye ndiye alileta ibada hapa uwanja wa Taifa Ifakara.
Amen.
Nasema huyu ndio mwamba wetu ambaye tunamtegemea mpaka sasa.
Amen.
Naishi kwa sababu yake, na mama yetu bado tunayo hapa, mama yetu shukrani. Nasema Mungu mwema aendelee kumtunza mama yangu huyu na pamoja na baba yangu huyu aendelee kumlea.
Amina. Hongera sana kwa muujiza mkubwa huo.
Nimepona. Kwa hiyo ndugu zangu wakasema hapana, wewe utakuwa haiwezekani, wewe unafanya tu mambo yako ya muujiza, sisi bwana hatuji kukuangalia. Maana nilikuwa naoma penya, maana dawa zangu nilichukua mwenyewe kwa mkono wangu nikaenda uani. Nikasema Mungu, mimi ulivyoniumba hukuniumba na dawa. Ulivyoniumba hukuniumba mimi na matatizo ya magonjwa. Mimi nakumbuka magonjwa nimepata kwa shetani tu au mchawi amenidogelezea. Kama jina langu lilipelekwa kwa mganga kuhusu magonjwa haya, mimi leo magonjwa haya baba napiga magoti chini hapa. Niko chooni hapa, niko mimi na wewe tu, nakuita Mungu. Dawa hizi leo nazitumbukiza mwenyewe chini ya choo. Nazitumbukiza mimi nikujua kwamba mimi nina imani na mimi mwanao, nimekuamini wewe na watumishi wako waliokuwa mbele yangu wanayenihudumia kila siku nipa neno. Umesema ni waamini wao. Kwa hiyo mimi niwaamini wao na wewe mwenyewe Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo sitarudia tena hizi dawa kunywa wala nini. Naamini wewe uko mbele yangu. Maana wewe ndiye mwenye nguvu.
Kwa hiyo ukatupa zile dawa.
Kwa hiyo nikatumbukiza mwenyewe, watoto wangu wakaanza kusema, oh, wakaanza kupiga piga simu. Ah, mjomba huku mama huku bwana, sijui vipi. Nikasema mimi nimepona. Kwa hiyo kama dawa hizi mnataka mtaenda nyinyi hospitali, mimi siendi. Tumekaa mara kidogo kaja dokta kutoka mjini.
Kaja kule shambani kwa mama Bukula. Kufika kule mama odi, karibu. Oh mama, mbona tukuoni kule kwenye namba zetu zini? Nikamwambia mimi nimepona. Yesu ameniponya. Yesu ameniponya. Sio najaribu, unaona mwezi wa ngapi huu?
Amen.
Unaona nafanya kazi yangu sasa, unaona narudi na jembe langu kutoka shamba, nataka niangalie nikoke moto nipike ugali ile. Habari ya kuangalia tena kila sana waza sijui saa ngapi? Kazi sijui saa ngapi? Sipo. Nimehama huko. Sasa hivi Mungu amenitengeneza mpaka sasa, Yesu ameniponya, amenitakasa. Niko huru.
Amen.
Kwa hiyo kwa leo nimefika hapa kongamano litako niziwia ziwia.
Amen.
Nikasema sasa hii nauli yangu nilikuwa nayo kidogo ya kibango. Sasa nikasema nilitaka nifanye jambo langu, lakini naona hili nalo ndio jambo kubwa sana. Sasa nikose kwenda mlimani kwa baba na sijaenda hata siku moja. Hapana. Huyu ni baba mzazi kabisa, nafanyaje? Hapana kabisa, mimi lazima itakuwa lazima niende tu. Kweli nikapiga nini, nikachukua kikiba changu nikaja hapa. Kufika hapa kweli leo nashukuru Mungu, baba amenigusa na nilikuwa na kiuno kinaniuma, mwili wote ulikuwa unauma, lakini nikajua kwa sababu ya kazi kazi tu, sio kwamba homa. Nimefika hapa baba kweli amenitabiri hapa, anasema mwanangu, Mungu amekuponya kwa sababu matatizo yako yalikuwa umezungukwa na maadui wanataka kukuua. Sasa sijajua nitakuniulia nini. Basi naonekana basi nashukuliaje Mungu. Nasema Mungu kwa sababu yupo na mimi ataendelea kunilinda. Umenifikisha mpaka hapa kwa babangu kabisa kwenye shina. Nimeona na wenzangu wao leo tumekutana hapa tena nakufaje kwa mfano. Sitakufa, mimi ni wa kuishi. Na anasema wenzangu kama wapo hapa wanayenisikiliza kwenye redio na hapa ambayo tuliokutana naye wenzangu mnayenitizama hapa tulioonana, kama mna matatizo kama haya, omba Mungu tu akusaidie. Wewe mwenyewe tu kwa ujasiri wako. Ukiwa kama una ujasiri mambo mengine yote hayapo.
Furaha. Kuna watu wana matatizo kama uliokuwa nao wewe, hasa ugonjwa wa ukimwi, na wanasema hakuna dawa, wanasema huwezi ukaombewa ukapona ukimwi.
Amin. Amin.
Wewe leo unatuthibitishia kwamba ulikuwa na ukimwi, umeombewa kwenye madhabahu ya Sauti ya Uponyaji, umepona. Unawaambiaje watu ambao wana tatizo hilo la ukimwi wako majumbani?
Mimi ninawaambia kwamba waendelee kuja hapa kwa Nabii Joshua na waendelee kuamini ili swala linaloongelea, kwa sababu zamani tulikuwa tunachukuliaje, tunasema hawa wanaigiza. Kumbe ilikuwa sio. Mimi mwenyewe nimejionea kwa macho, nimefika na mwenyewe ndio nasali. Kanisa limeletwa pale baba Nabii Joshua, na sasa hivi ana kanisa nyingi. Kaliacha hapa Ifakara, uwanja wa Taifa ndio mama yetu wewe tunayo. Na hapa tena ndio huko. Kwa hiyo sasa hivi hapa ukimwamini Mungu jamani, kila kitu kinawezekana. Ndio maana anasema imani bila matendo. Mimi nikaambia watoto wangu na ndugu zangu, sikuacha kwa sababu mwenyewe, niliacha baada ya kusikia neno. Sio nikakurupuka kuacha. Kuna neno lilinifanya nisikie, alafu ndipo niache. Sio unaacha tu kwa mwenyewe unajiamulia uko nyumbani huko, alafu muangalie Mungu, umsikilize mtumishi wa Mungu anaongea nini kuhusu maisha yako, alafu unaacha. Ili itakupeleka. Hata leo mimi sasa na mwaka wa 3 sijui panado wala sijui nini. Nipo tu hapa naamka nafanya kazi zangu kama kawaida. Ndugu zangu akanisusa akasema, hii homa sasa hivi ndio itakuwa ile ile. Huyu hapo sasa hivi hapo mikeka. Huyu mbawa mbili tunaenda kula kule. Huyu leo kesho tukachimbe kabisa. Nikaambia haya mkajichimbi wenyewe. Kama mmezamiria kunifanyia mimi na nyinyi ndugu zangu mko hivi, mimi nasemaje, ndaanza kuwapeleka nyinyi, mimi ndaendelea kuishi. Asante.
Asante, Mungu akubariki sana Furaha.